Oa, bana, mambo vipi? Mbona kinyonge ndugu yangu?
Bwana, we acha tu umeme. Umeme tatizo. Ah, ndugu yangu umeme unanisumbua yani. Hapa nina project na watu yani. Nimetoka ofisini pale. Umeme umekatika mara tatu yani. Unakata, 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 unakatwa, umeme unakatwa. Si nini tatizo yani? Ha? Kwani hili tatizo kwani lipo kwenye wilaya hii tu ya Mkuranga? Mbona tatizo linakuwa kubwa sana? Watu wanakata umeme kama watoto kweli. Yaani mtu anakata ta, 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 anakata umeme. Unakataje umeme kwa sasa hivi jamani? Eh? Watu tuna vitu vyetu. Eh? Jirani pale kuna dada yangu yupo humu ndani analia. Na analia sababu nini? Kaweka nyama kwenye friji. Sasa karibia jana juzi, ule juzi umeme umekata, jana umekata, umekuja saa ngapi? Hasa mbaya zaidi hawatoi taarifa kwamba bwana jama, siku fulani kutakuwa na tatizo la umeme, tunakata, tunaombeni lazi. Hakuna eh? Sasa simseme sasa, semeni tujumuike watu tuende tuchangie hela tukaununue umeme uwe wa kutosha, umeme kwenye nchi yetu hii uwe wa kutosha. Si wilaya yetu tu, yani nashindwa kuelewa kabisa yani, eh? Yani kwamba yani kila kitu kinaenda ovyo ovyo, yani kila kitu kinaenda ovyo. Umeme utafikiri kwamba tuweki nani ruku, tunaweka ruku kwenye mashine, kwenye nanili hizo walizozipangilia, na kikitokea kihitilafu tu kidogo cha kuhusiana na hela, kuhusiana na umeme, wanakuja chapu, lakini umeme wanakatakata tu wanavyotaka wenyewe. Ha? Watu onaje kwa mfano, ha? Watu onaje? Watu ona sijui labda sijui hatuwezi kuongea. Sasa kwa sababu leo TV imeamua kunifikia mimi. Leo TV imeamua kunifikia mimi. Sema usikike. Nasema. Mimi leo nasema itakavyokuwa na iwe. Jamani mimi naongea. Kama kuna Watanzania watanisikia fresh. Fresh kwa sababu umeme unakatwa katwa. Ta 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 ta. Umeme unakatwa kama watoto yani utafikiria sijui nini. Yani umeme unakatwa ta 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 ta. Nini? Ha? Watu tunaunguza vitu vyetu, mashine zinaungua nini, kila kitu kinaharibika eh? Au kwa sababu kuna mikataba ya nanili sola au eh? Kwa sababu tunashindwa kuelewa labda mikataba nini watu wakatekate ili watu wanunue sola eh? Watu tunashindwa kuelewa sasa eh? Jamani umeme eh? Leo TV imeamua kunifikia mimi, nafunguka kama hivyo. Umeme ni tatizo, tatizo kubwa. Sisi sasa hivi tunategemea umeme, kila kitu tunategemea umeme, kila kitu tunategemea umeme sasa hivi. Sio poa, yani sio poa kabisa jamani. Sio poa umeme jamani, gumzo.
E bana, Leo TV tumeamua kumfikia mdau wetu ambaye ana hasira kali kupitia tatizo au janga hili la umeme kukatika muda kwa muda. Jamaa nadhani kama mlivyosikia amezungumzia aliyomo ndani ya moyo wake. Basi hii ni Leo TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu ili uweze kupata taarifa mbalimbali kama hizi ambayo anajiri katika mitaa siku hadi siku. Asante na karibu tena.
Yeah.